إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na jana tulimalizia kuangalia maana ya tauhidi na shahadatu an la ilaha illa Allah na maelezo yake kiujumla, na tukaona namna gani kwamba jambo la shirki liko wazi na dalili mbalimbali ziko wazi kabisa, na ikiwa ni ayat na hadithi ziliweka wazi swala hilo, ubutulani wake manjal batil, na halijuzu kabisa kulifanya na litampeleka mtu katika moto wa jahannam khalid mukhallad fihi. Na leo tunasoma katika babu minashirki lubsu alhalqata, katika shirki kuvaa halqata, kitambaa tu kujifunga vile wanavalisha, walhaiti na uzi, wanahawihi na mfano wa hivyo. Unavaa hivyo lirafu albalai, kwa kuondoa balaa, au dafiihi, au kwa kulizuia lisikufike lile balaa, maana kama kinga. Yote ni katika shirki hivyo, na watu wanavitumia sana hivyo kuvivaa, tunavitumia sana kwa wingi. Wa qawluhu Allah ta'ala, na amesema katika kauli yake Allah ta'ala aliposema, qul, sema waambie, afara'aytum ma tad'una min dunillah, nipeni habari vile ambavyo nyinyi mnaviabudu na kuviomba visivyokuwa Allah. In aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Allah atataka mimi kunipatia madhara yoyote, hal hunna, je hao mnaoabudia nyinyi na kuwaomba hao, hivyo vinyuzi vyenu hivyo vihirizi vyenu mnaovivaa hivyo, kashifatu dhurri, vitaweza kuondoa madhara ambayo Allah atakunipa? Au in aradani au aradani birahmatin, au ikiwa Allah atataka mimi kunipa rehma zake, hal hunna, je hivyo unavyoviomba nyinyi na kuviabudu hivyo na kuvitegemea, mumsikatu rahmatihi, wataweza kuzuia rehma za Allah zisinifike? Al aya ya Surati Rum, Surati Zumar aya 38. Wote aya inaonyesha wazi kwamba ubutulani wa hivyo mnavyoviabudu mnavyoviomba na kuvitegemea kwamba viweze kuleta kukuondoleeni mabalaa au kuzuia mabalaa yasikufikeni, havina uwezo wa kufanya kitu chochote, kwa sababu wenyewe ni viumbe tu dhaifu ambao haviwezi hata kujisaidia wenyewe kwa nafsi zake. Kwa hiyo vipi viweze kuondoa rehema za Allah sifike kwako yeye, au madhara Allah akupe wewe viweze kuondoa vitu kama hivyo? Haiwezekani. Mnavitumia bure tu kusema ndo kinga uzi na mkinga mwanangu, unamvisha khirka cha mkono, uzi wake mkononi, unamfunga kitambaa cha mkono, pengine kiunoni, pengine umetia na kitu ndani yake, zile wadia mnaita nini, kama vikombe vya baharini, vyote ni shirki, havifai. Wa an Imran bin Husayn, na ipokea hadithi wa Imran bin Husayn radhiyallahu anhuma, Allah miradhi na baba yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, raa rajulan, alimuona mtu mmoja, fi yadihi halqatan min sufuri, katika mkono wake kuna kitambaa akafunga kutokana na sufur, akifunga mkononi. Faqala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam kumuuliza yule mtu aliyovaa kile kitambaa, ma hadhihi, nini hichi? Qal, akasema yule mtu, min alwahna, min alwahina, yani hii navaa kwa sababu ya wahina, yani kuniondolea shida nilizokuwa nazo na matatizo ninayopata. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anzi'aha, iondoe katika mkono wako. Fa inna, kwani hakika hicho ulichokivaa, la taziduka, haitokuzidishia we illa wahnan, isipokuwa hayo matatizo tu na udhalilifu, basi itakuletea udhalilifu zaidi. Fa innaka law mitta, na hakika yako lau ungekufa we, wahiya alaika, na hichi kitu ulichokivaa bado kipo juu yako wewe, ma aflahta abadan, basi usingefanikiwa milele kabisa, usingeweza kufanikiwa. Hadithi rawahu Ahmad, ameisimulia Imam Ahmad bisanadin la ba'sa bihi, kwa sanadi ambayo hapana ubaya wote kwa sanadi hiyo. Kwa hiyo Mtume swalla sallam ameonyesha wazi hapa kile kitu kinachovaliwa vitambaa mikononi nini, mtu kama atakufa navyo vile vihirizi mnaovivaa vitarasimu vile, basi hatofaulu milele Kwa kumwambia tu huyu hapa hicho kitambaa alichokivaa, akamwambia lau ungekufa na hicho kipo katika mkono wako, basi usingefaulu abadan. Pia wala huna ana Imamu Ahmad hadithi an Uqba ibn Amir, kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiallahu anhu, na hadithi marfu'an, anasema mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ta'allaqa tamiman, yule ambaye atakayetundika hirizi au tarasimu, fala atamma Allahu lahu, basi Allah hatomtimizia kile anachokitaka yeye. Wa man ta'allaqa wada'atun, na yule ambaye atakayetundika hii wada'atun, fala wada'a Allahu lahu, basi Allah hatomfanyia msaada wote, hatomsaidia. Wadia ni vile vikombe vyenu vya baharini, mnavifunga mkawavisha watoto, mkavaa nyoto wazima, mnavitoboa mkavitunga, ndio wadia vinaitwa vile. Kwa hiyo hata hivyo kwa basi Allah hatoweza kukupa manufaa kwa kile kitu chako ambacho ile manufaa unataka uyapate au kuondosha madhara, haitowezekana ukivaa kile. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, yeyote akayetundika hirizi au tarasimu, natundika kwenye magari, kwenye maduka, majumbani, wengine wanavaa viunoni, mikononi, yote hayo faqad ashraka, atakayefanya hivyo basi faqad ashraka, basi hakika kabisa atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Pia na hadithi nyingine wali ibn Abi Hatim, na imetolewa kutoka Abi Hatim an Hudhaifa, kutoka Hudhaifa huyo huyo, annahu raa rajulan, haika yake Hudhaifa alimuona mtu mmoja, fi yadihi haitun, katika mkono wake kuna uzi kafunga, min alhuma, amevaa kutokana na homa alikuwa nayo, anataka iondoke ile homa. Faqata'ahu, basi akaukata Hudhaifa akaukata uzi kwa mkono kwa yule mtu. Watala qawlahu, na akasoma kauli yake Allah aliposema, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, akasema na hawamwamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa na wao washirikina. Yani wanamwamini Allah na wanafanya shirki hapo hapo. Ndio mfano wake yule kaamini, lakini kachukua lile ni namna ya shirki. Kwa hiyo ndo kaikata na akaisomea, akamsomea aya hiyo, Surati Yusuf ya 106 hiyo. Kwa hiyo tumeona ubaya wa kuvaa hizi hilqat, vitambaa au uzi au mfano wa hizo, mfano hirizi, hizi tarasimu zote ni mambo ya shirki na ni mambo ambayo hayatakiwi kuyavaa kwa Muislamu. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masuala mengi tu. Alula, la mwanzo, taghlidhu fi lubsi hilqatin wal khit, uzito, yani uzito katika kuvaa kitambaa au uzi, wanahihima, na mfano wa hivyo viwili, limithli dhalika, mfano wa huo, yani mfano wa vitu hivyo, kwa sababu ya kuondoa madhara au kuleta manufaa au kuzuia madhara asikufate, kinga manake. Ni jambo baya na ni kubwa zito kabisa, ni katika shirki ambayo isiotakiwa. Athania ya pili, anna sahabiyu lau mata, kwamba haikule sahaba yule alovaa ile hilqat min sufra, lau mata, lau angekufa na kile, ma aflaha, basi asingefaulu. Wa hiya alaihi, nacho kiko juu yake, ma aflaha fihi shahidun alkalami sahaba, asingefaulu kwa kitu kile. Anasema fihi shahidun, naye kuna ushahidi nao kalamu sahaba, anna shirka al-asghar akbaru min al-kabair, kwamba shirki hata ikiwa shirki ndogo, lakini ni katika madhambi makubwa kabisa. Akbaru min al-kabair, yani dhambi kubwa katika madhambi makubwa ni shirki ambayo ni ndogo, ambayo haikutoi katika Uislamu, lakini katika kabair, katika madhambi makubwa inakusababishia adhabu ya Allah ukaipata, ni katika shirki ya kitu cha kuogopewa na kuhadhariwa. Athalitha, jambo la tatu, innahu, haika yake, lam yu'adhir bil jahala, kwamba huyu hakupewa udhuru kwa ujinga, kwamba alikuwa hajui, akaambia alikuwa hajui, hakuna tatizo la, kaambiwa vua toa, na kama ungekufa hicho basi usingefaulu, usingefanikiwa kabisa. Kwa hiyo hakuambiwa kwamba sababu mjinga haina tatizo kwa vaa yule, la, hapana, tunavyojiambia sisi leo. Pia tunaangalia la mwisho katika haya masala, yapo mengi lakini tutamalizia darasa letu kwa la mwisho. Arabi ala nne, anasema annaha, haika yake, la tanfa'u fil ajila, havitokufaa vile vitu katika maisha hii ya duniani, bal tadhurru, isipokuwa vitakudhuru tu, liqaulihi la taziduka illa wahna, kwa kauli yake Mtume aliposema hicho ulichokivaa haitakuzidishia isipokuwa wahna tu, yani shida tu vile vile na udhalilifu zaidi utazidi kwako wewe ukiendelea kuvaa hivyo. Kwa hiyo imejulisha hivi havitoweza kukusaidia katika hii maisha ya duniani hapa, bali vitakudhuru tu, kuletea madhara tu. Hivyo viuzi na vivaa hivyo wadia vyote vitarasimu vihirizi haviwezi kukusaidia. Hadha darasa yetu itaishia hapa inshallah. Masaili bado tunaendelea la tano, la sita, tunaendelea mpaka la tisa, mpaka la 10.
Nitakuja kuangalia kesho insha Allah taala, kwa sababu wakati umetuishia.